Mimi nilikuwa namtibu Niki kutokana na maelekezo ya daktari.
Maelekezo ya daktari? Na sasa hivi unamlaza pia eh?
Ni kweli ulikuwa hujui kama Miki ni mgonjwa? We baba wewe.
Mama Miki, mke wangu, niliamua kukuficha ili kukulinda wewe. Eh? Nilikumbuka ulipolazwa hospitali mwaka jana kwa ajili ya presha. Sasa sikutaka kupoteza na wewe pia. Ndio maana nisikukwambia. Hiyo tu.
Baba Miki, fahamu mimi ni mama yake Miki. Nina haki ya kujua kila jambo, kila hatua ya mtoto wangu.
Najua. Najua kabisa. Na ndio maana niliamua kumtafuta daktari aliyekuwa bora na huyu nesi, ili Miki atibiwe bila wewe kuwa katika hali hiyo. Ndio hivyo tu.
Miki, ulikuwa unaumwa nini?
Mama, nilishambuliwa. Nilishambuliwa kipindi namtetea mke wangu. But God is good. Niko hai mpaka muda huu. Ila mama, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba kitu kimoja. Kuanzia sasa kila mtu afanye mambo yake. Kuanzia sasa kila mtu afanye mipango yake. Period.
Ni sawa unaposema mwanangu. Nataka tuongelee kesi yetu iliyotuleta hapa. Basi.
It's fine. Kwa sasa Juliana hatakuja tena hapa. Nilimuita aje anisaidie kunichua miguu yangu, bado ilikuwa na maumivu. Hatofika tena hapa. Na nafikiri hicho kitu ndo Priska hakukipenda na hakufurahishwa nacho. Naombeni mtusamehe sana na samahani kwa usumbufu.
Basi nimekuelewa mwanangu. Eh? Eti mama. Tumekuelewa. Tumekuelewa kabisa. Priska, naomba sasa muishi kwa amani. Eh? Yaliyopita yamepita. Sawa mwanangu?
Unawaza nini? Hmm? Unawaza nini mwanangu?
Hapana mama, nimeingiwa na uoga tu.
Kwa nini?
Hata sijui, nasikia tu uoga uoga.
Katika maisha unapopiga hatua kubwa lazima upate wasiwasi. Hiyo ni kawaida, lakini usijali, kila kitu kitaenda sawa.
Natumaini kila kitu kitaenda sawa mama.
Umefurahi sasa, si ndio? Nakuuliza, umefurahi?
Mimi nimefanya kilichotakiwa kufanywa.
Priska, unamfukuza mtu ambaye anaokoa maisha yangu, ni mtu ambaye anaangalia afya yangu. How come?
Miki. Miki, yule ni nesi wako na sio mwanamke wako wa kulala naye. Sio, umenielewa? Na ndio maana nimefanya vile ninavyotakiwa kufanya.
Kwa hiyo profesa wako je? Profesa ni sahihi?
Sasa Miki, mambo ya profesa, si nilisha kuomba msamaha kwamba nilikosea au?
Ulikosea na mimi nilikosea.
Ulikosea kivipi?
Nilikosea kwa kudhania kwamba ndoa yetu ilikuwa bado ile ile, kumbe nilikuwa najidanganya.
Miki, hatuwezi kuendelea kuishi hivi Miki. Lazima tujue tunafanyaje kuhusiana na hili. Eh?
Tunafanya makubaliano,
Makubaliano gani?
tutaendelea kuishi kama mume na mke mbele ya familia, lakini kila mmoja ataendelea kuishi na maisha yake. Kila mmoja atashika hamsini zake.
Unamaanisha nini?
Namaanisha tusifuatiliane, tusiulizane, tusitoleane macho. Yaani kila mmoja aendelee na mipango yake. Fanya mambo yako mashariki, nifanye mambo yangu magharibi. In short, kila mmoja ale hamsini zake.
Na Juliana?
We, shika adabu yako. Priska, shika adabu yako. Priska, shika adabu yako. Umeshinda kwa leo, lakini sio kila siku utaendelea kunidhibiti, sawa? Umeelewa? Nimeshasema kila mtu ashike hamsini zake, tusifuatiliane. Usimuulizie Juliana, sijui usimuulizie nani. Shika hamsini zako, nishike hamsini zangu.
Okay, sawa, hamna shida. Ila mimi nilikuwa naomba jambo moja Miki. Nilikuwa naomba wazazi wasijue chochote kuhusiana mimi na profesa.
Ni sawa, kwa sababu ukweli huu ukijulikana, sio wewe ndio utakayepoteza kila kitu, hata mimi pia.
Kwani hamumjui?
Feti ni mimi.
Wow. Vizuri. Nitaka tuzungumze kidogo kuhusu Fridi yenu hapa kiwandani.
Kuhusu Fridi?
Eh. Nimekuja kuomba radhi.
Unajua ndoa zina matatizo mengi sana. Kuna muda unaweza ukafanya vitu kwa hasira, alafu baadaye ukajuta. Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona hamna maana, bora nije niwaombe msamaha.
Hamna shida, si wenyewe tulikuelewa tu.
Unaonekana uko makini kuliko wenzio eh?
Hmm?
Uko makini sana kuliko wenzio. Nimekupenda sana, safi sana.
Hamna shida, sisi tunajifunza jifunza tu.
Oh.
Mm.
Haya, naenda feti, ila tutaonana. Tutaonana eh?
Halafu mbona amekuja tu kuongea na wewe?
Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Itakuwa kuna mtu amekuja kumwambia kitu na sijui amemwambia nini kunihusu mimi.
Credo amependekeza tuongeze ulinzi kutokana na nafasi yangu na tukio la yule binti wa Josi ilivyotokea hivi karibuni. Ameona ni vyema tuwe na ulinzi.